Wengine ukisoma Luka 17,
Some, when you read Luke 17,
10 wenye ukoma,
the 10 lepers,
kuanza 12.
start from 12.
Bwana Yesu akakutana na watu 10 wenye ukoma.
The Lord Jesus met 10 lepers.
Kinasema chuo walisimama mbali.
The Bible says they stood very far.
Walisimama mbali.
They stood very far,
Hawajioni kustahili, walisimama mbali.
not feeling deserving, stood very far.
Wakasema, mwana wa Daudi Yesu, uturehemu.
They said, Son of David, have mercy upon us.
Kinasema walisimama mbali.
The Bible says they stood very far.
Walisimama mbali.
They stood very far.
Maana yake walijiona hawastahili
That means they felt not deserving.
hata kumkaribia, maana yeye ni mwenye haki.
At least got close to him because he was righteous.
Walisimama mbali, hawakushikamana na haki zao.
They stood very far. They never cleaved to the right.
Moyoni hawalaumu mtu.
In their hearts, they never blamed anybody.
Ukoma wao wanajua ni dhambi zetu.
They knew the leprosy came out of their sins.
Hata wale waliowafukuza mijini mwao hawawalaumu.
They never even blamed those who chased them out.
Wakasimama mbali, Yesu Bwana mkubwa uturehemu.
They stood very far. Jesus, have mercy upon us.
Muna nini?
What do you have with you?
Ukoma.
Leprosy.
Haya, endeni mkajionyeshe kwa wale waliowafukuza kwamba mmetakasika.
Now go present yourself to those who chased you away, that you've been cleansed.
Walipokuwa wakienda wakatakasika.
On their way going, they were cleansed.
Walitakasika walipokuwa wakienda.
They were cleansed on their way going.
Ni imani hiyo sasa.
That was faith.
Lakini walisimama mbali.
But they stood very far.
Wewe unapanda jukwani na kujihesabia haki.
You go on the pulpit and just for yourself.
Ndio maana Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not.